Ya Petro wakati Yesu anatembea juu ya maji, neno la Mungu linasema kwamba Yesu akamwamuru atembee juu ya maji. Neno la Mungu linasema kwamba wakati Petro anatembea juu ya maji, alipoanza kuona mawimbi, imani yake ikashuka. Alipoona pepo zinavuma, imani yake ikashuka. Haleluya! Watu wengi wanapoenda mbele za Mungu kumwomba Mungu huwa wanakuwa na imani, lakini wanapoendelea kuona pepo zinavuma, wakati wanaona mawimbi yanainuka, wakati wanaona changamoto bado zinasimama, imani yao inashuka. Labda niwape mfano wa tai. Tai huwa anatamia mayai yake kwa muda wa siku 35, lakini katika hizo siku zote huwa anahakikisha kwamba anayatamia mpaka muda unaisha. Wakati anatamia hakuna dalili yote inayoonyesha kwamba kifaranga kinakuwa. Kwa mwanadamu inakuwa ni rahisi kwa sababu unaona matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa tai haoni kifaranga kikiwa kinakuwa, haoni any movement, haoni dalili zote za kwamba bado kifaranga kiko hai au kiumbe kiko hai ndani ya yeye ambayo anatamia, lakini anaendelea kuatamia mpaka muda unapokamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nimejifunza imani kubwa sana kwa tai ya kwamba pamoja na kwamba haoni dalili yote, pamoja na kwamba haoni ishara yote, bado anaendelea kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini uko mahali hapa, imani yako imeshuka, kuna jambo umekuwa ukisubiria kwa muda mrefu, lakini nataka nikwambia kwamba yuko Mungu anaweza kufanya. Inua imani yako tena, mtazame yeye, anakwenda kufanya. Simama kwa miguu yako.